Sasa hivi ndio tunaanza kuutumia rasmi ubaya ubwela kwenye mechi yetu ya robo fainali kwenda kuitafuta nusu fainali. Sasa kama kuna mtu anataka kujichanganya, kama kuna mtu anataka kupoteana, basi atie mguu kwenye mechi yetu ya robo fainali, atajua dunia hii ina rangi gani. Na hii sio mikwara, tunawaambia kwa dhati kabisa, wasije kusema hatujawaambia, wasije kusema walikuwa wanatania. Sisi hatuna utani na mtu. Napokuja swala la mafanikio ya Simba Sports Club, tutamfanya vibaya kila anayetukalia mbele, kila anayejaribu kuzuia juhudi za Simba Sports Club kwenda nusu fainali. Yeyote yule asije kusema hatukuambiwa, asije kusema hatukupewa tahadhari, na asije kusema alikuwa anatania tu. Hatuna utani na mtu. Mtu pekee ambaye ana haki ya kututania Simba Sports Club ni yule ambaye yuko robo fainali, lakini wengine wote wakae mbali na sisi. Tunataka jambo letu safari hii.
Vumilia baba utavunja moyo. Vumilia ALLY Kamwe utavunja moyo. Vumilia baba utavunja moyo. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Na hii kazi ianze sasa, wana Simba, kuwadhibiti wote ambao wanataka kutuharibia shughuli yetu. Mwenyekiti, pambana unavyoweza kupambana. Umesema ni dokta eh? Tumia udaktari wako wote kuhakikisha mnyama anakwenda robo finali. Makamu Mbagala, fanyeni kazi inavyowezekana kufanya, mnyama kwende nusu finali. Na mtu yote ukimwona anafanya choko choko, ruksa kufanya chochote, mnyama anataka kwenda nusu finali. Hakuna kucheka na mtu safari hii. Ndugu zanguni, kwa siku za hivi karibuni imeibuka tabia ya jamaa zetu wa Yanga kuwapiga mashabiki wetu wanapokuwa kwenye mechi zao. Sisi tunaamini hawa wanafanya hivi kwa kutumwa na viongozi wao, kwa sababu hakuna kiongozi wao aliyejitokeza hadharani kukanusha ama kupinga vitendo vile vinavyofanywa na watu maarufu makomando wao ama mabaunsa wao. Tafsiri yake ni kwamba ni vitendo ambavyo viongozi wao wanavibariki kwenda kupiga mashabiki wetu. Imeshatokea zaidi ya mara mbili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ilianza kwa waandishi. Waandishi wanapotekeleza majukumu yao, wanakuja wale mabaunsa wanakwenda kuwabugudhi na kuwazuia wafanye kazi zao. Hasa waandishi kwa kuwa wameshindwa kujitetea, kwa kuwa wameshindwa kujisimamia na wameridhika na manyanyaso wanayoyapata kutoka kwa mabaunsa wa Yanga, sasa wamezoea na wamehamia Simba Sports Club. Tunawaambia moto waliougusa ni mbaya. Huku sisi ndio wataalamu wa mambo hayo ya ubaya ubwela, hatutamwacha mtu salama.
We noma jamani, noma noma jamani, we Simba noma. Oya kama noma na iwe noma, noma na iwe noma. Aya kama noma na iwe noma, noma na iwe noma. We kama noma na iwe noma, jamaa taona. Aya kama noma na iwe noma, jamaa taona. Aya kama noma na iwe noma, noma na iwe noma. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba, wamekuwa wastaarabu wa kutosha, pamoja na kufanyiwa vitendo vya vurugu na mabaunsa wa Yanga, lakini hawakulipiza na wakaendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini watambue kitendo cha kutolipiza haimaanishi kwamba sisi ni wanyonge.
Tunaamua kutolipiza kwa kuheshimu mpira wa miguu, lakini kama haitoshi, sisi ndio watu wastaarabu zaidi hapa Tanzania. Kwa hiyo wasifikirie kwamba amempiga kibao mtu akaamua kumwacha akafikiri amemwogopa kwa sababu ana nyama nyingi. Ameamua kuheshimu mpira wa miguu na kuheshimu sheria za Tanzania, lakini hatutawaacha yeyote ambaye kwa makusudi na kwa kutumwa na viongozi wake anawafanyia vurugu mashabiki wetu kwa kuwapiga ama kwa namna nyingine yoyote. Tuwahakikishie tu na tuwatangazie tu, hatutawaacha salama. Baada ya mechi yao na MC Alger na kutolewa, bwana mmoja aitwaye Twalibu alimpiga mwanachama na shabiki wetu maarufu Dr. Mohamed. Niwaambie tu ya kwamba kwanza nalipongeza jeshi la polisi kwa kutenda haki katika tukio lile, na nimpongeze Dr. Mohamed kwa kuamua kwenda kufuata sheria kwenye kudai haki yake. Bwana yule bouncer wa Yanga amekamatwa juzi, amelala kituoni, amewachiwa majuzi kwa dhamana, lakini adabu imemshika. Sasa kwa yoyote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine atawabugudhi ama kuwapiga mashabiki wetu wa Simba, njia yetu ya kwanza ni kuangalia sheria inasemaje, na polisi wako very active kwenye masuala haya, na kila ambaye atatufanyia vurugu tutamripoti na sheria itachukua mkondo wake. Kwa sasa anaombaomba waende wakayamalize nje ya polisi, na sisi tunamwambia tutakutana mahakamani Jumanne. Kama alifanya kwa mihemko, kama alifanya kwa kutumwa, basi safari hii ndo atajua maana halisi ya ubaya ubwela. Na pamoja ya kulazwa kituoni, hakuna hata kiongozi mmoja wa Yanga aliyeenda kumsaidia kumtolea dhamana. Ndio watambue ya kwamba wakati unatumwa kufanya uhuni, fikiria kwanza wewe binafsi upo katika wakati gani. Amesota kituoni peke yake, hakuna kiongozi yoyote wa Yanga aliyekwenda kumsaidia. Na sasa tunapokwenda kuburuzana huko mbele, tutakwenda kukaa na kuangalia sheria inasemaje. Lazima haki yetu tuipate, na mashabiki wetu wa Simba wawe huru kwenda kuona kila mechi na kusema chochote baada ya mechi kumalizika bila kubughudhiwa. Ndugu zanguni, mnasikiza kwa umakini sana eh? Tumefurahi, amepooza. Watakuwa waumini wakisikia mmepooza namna hiyo. Tumefurahi, tumefurahi. Na uongo dhambi, kila siku zinavyozidi kwenda mbele tunazidi kufurahi.
Ndio. Waseme.
Ndugu zanguni, wiki hii inayoisha kuna sakata bila shaka mmeliona. Sakata la wachezaji watatu wa Singida kupewa uraia wa Tanzania.
Ndio. Baba, tumelisikia hiyo.
Ukiona Singida anafanya kitu chochote kile, nyuma yake yuko nyuma mwiko. Ukiona Singida anafanya jambo lolote lile, basi fahamu jambo hilo linakwenda kumnufaisha moja kwa moja nyuma mwiko. Kwa hiyo mwana Simba usije ukakaa ukasema ah, huyo si ni Singida tu. Huyo sio Singida, huyo ni nyuma mwiko aliyetumia mgongo wa Singida kupenyeza ajenda zake. Lazima kila mwana Simba atambue hilo, na nadhani mliona kwenye mechi yetu na wao pale Singida namna walivyocheza siku zile, sio kiushindani, lakini walivyocheza kisharishari kwa lengo la kutaka kuwaumiza wachezaji wetu. Wale sio Singida, pale tulicheza na nyuma mwiko. Kwa hiyo mwana Simba usije ukamchukulia poa Singida ya kwamba ni Singida mtoto mdogo tu huyo, hana hata Krismasi moja mjini. Singida anatumwa kila siku, nasema mchawi nani? Mchawi mwanadamu, Paka anatumwa Singida kwenye hili ni paka. Mwanadamu anayemtuma tunamfahamu na tutaruka naye mazima. Ukimwona Kasuku anatukana, basi jua bwana wake ndo anayemfundisha hayo matusi, sababu Kasuku huwa anarudia maneno. Kwa hiyo kwenye hili Singida ni Kasuku tu, kuna mtu anamfundisha maneno Singida, huyo ndiye ambaye sisi tunahangaika naye. Kwa hili swala sio swala la Singida, ni swala la nyuma mwiko, na wao wanajua watanufaika vipi hawa wachezaji kubadilishwa uraia, na ndio maana sisi tunasimama kidete kutaka sheria ifuatwe, tujue ni utaratibu gani uliotumika kuwapa watu uraia wa Tanzania wakiwa wamekaa miezi 5 nchini Tanzania. Na kwa hili hatutafumba macho, na kwa hili hatutanyamaza, kwa hili tutapambana nalo mpaka tupate ushahidi wa kutosha na tupate kauli ya mwisho ya mamlaka ya kwamba hawa watu wamekidhi kupewa uraia wakiwa wamekaa miezi 5 tu Tanzania. Tujiridhishe ya kwamba sheria zimefuatwa. Sisi tunachokitaka ni sheria za nchi zilindwe, sheria za nchi zifuatwe, sheria za nchi ziheshimiwe. Hatutakubali hata mara moja na hatutakubali hata kidogo kuona sheria inapindishwa kwa ajili ya watu fulani wanufaike. Hawa watu hawajakidhi vigezo na kwa mantikio hawastahili kuwa wachezaji raia wa Kitanzania.